Mi nataka kupatia report wananchi wa Kenya mzima na haswa wale wa Kericho County leo. Mlituchagua twende huko Nairobi, tuende tuongoze nyinyi na tulete maendeleo. Tulifikiria ya kwamba Jubilee vile tulifanya kazi miaka 5 ya kwanza, tulibadilisha uchumi ya Kenya, tukajenga mabarabara, tukajenga stima, tukajenga ma TTI. Wakati tulimaliza term 1, tuko term 2, tulikuwa na imani ya kwamba kwa hii term ya pili tutapambana sasa na uchumi wa taifa letu. Lakini kwa bahati mbaya, na mimi nataka kupatia nyinyi ripoti ya kutoka ndani, sio ripoti ya nje, ile mimi niliona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Tuliporudi second term, ndio hiyo tunataka kuanza safari. Kuna mzee akatembelea Uhuru Muigai Kenyatta, rais, akakuja kumsalimia, akamwambia, "Nimekuwa mzee, mimi natafuta tu mahali pa kupumzika, mnisaidie nikunywe tu maji, hiyo opposition imeniumiza, mnipatie nafasi niingize tu kichwa kwa hii nyumba ya Jubilee." Tukamwambia rais, huyu mtu hatuamini yeye. Akaingiza kichwa. Kuingiza kichwa akasema, "Hapa nyuma inachomwa na jua, mniingizie kidogo tu." Haya, tukamwingizia akaingia. Kufika huko ndani akasema, "Hii nyumba ni kidogo, haitoshi Murkomen akae hapa na mimi, haitoshi Kiptoo atakuwa hapa ndani na mimi. Toa huyu Murkomen, toa huyu Duale, toa Susan Kihika." Sasa tumetolewa, yeye sasa ndio anatawala huko ndani. Na mimi nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho, nataka nimwambie kwa macho, you cannot be in government and opposition at the same time. You have to choose whether you are in government or not, or you are in opposition or not. And our friends from ODM, tuwaambie wazi, hamuwezi kuepuka makosa ya kiuchumi ya Kenya kutoka 2018 mpaka saa hii, kwa sababu nyinyi mliingia ndani na mkasema serikali ya 2018 kwenda mbele ni ya Uhuru na Rao.